Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Ehe. Mhm.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki.
Mhm.
Mungu akazishuhudia sadaka zake.
Yes.
Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa, angali akinena.
Mhm. Mhm. Sawa.
Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha.
Ehe. Mauti. Yes. Amen. Ehe.
Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini pasipo imani haiwezekani kupendeza.
Mhm. Ehe.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuata,
Hapo aamini. Ehe. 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 Thawabu, thawabu unafanya hivyo. Ehe, wapa thawabu. Ehe.
huwapa thawabu wale wamtafutao.
Ehe.
Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa.
Yes. Tosha hapo hapo. Unaweza ukaendelea ukifika nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kaisome hiyo. Ni kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani kufanikiwa. Imani ndiyo hedhi ya kufanikisha iliyojaa. Somo letu linasemaje? Margaret, somo limesemaje tuliloliandika leo? Yeah. Ehe, Justina au mama.
Mungu husikia sauti ya mwenye haki popote alipo.
Mungu husikia sauti ya mwenye haki, maana ana imani. Mtu amwendeaye Mungu kwanza lazima afanyeje? Aamini. Wasiwasi ni mbaya, umetutenga kwenye haki za Mungu. Hofu na mashaka ni mbaya, imetuhamisha. Tunaweza tukaanza wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini waitwao ni wengi, wateule ni nini? Ni wachache. Kuna mwingine akija anaamini saa hiyo hiyo yeye atengenezewe vitu vyake. Na Mungu kama umekuja kwa ajili ya kutengeneza vitu vyako tu, huwa anakuacha. Alafu anasubirishia aliyesema, yaani iwe mvua iwe jua, mimi sirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo huja utengenezwa kuwa msingi mkubwa. Imani ni kuwa na hakika kwamba mimi Gaude nina hakika sitakufa. Yale maneno maombi unaweza tulikuwa tunayaomba hapa, nakumbuka siku za kwanza kwanza, tunasema kataa mauti, kataa nini, kataa sijui na nini, kataa nini na nini. Ndio hiyo, mtu unapita kwenye gharika, unagongwa na pikipiki, unabakia. Usizani ni hazina zile ulizokuwa ukiziomba Mungu anazihifadhi. Kanuni ya Mungu huwa anahifadhi. Ndio maana anasema kwamba kila mmoja atasimama, atahukumiwa sawasawa na matendo yake. Matendo yako unakiri nini kuanzia asubuhi mpaka jioni? Hayo ndio atakayosimama na wewe. Ndio maana Mungu anasema hivi, wengine watasema ah, kwa hili acha tu niende motoni, maana kapicha kako kote kanaonyesha, yani kuangalia Lydia, hey, yuko kwenye gesti hii, hey, ameenda leo na haka ka mtu, hey, leo na kale, hey, leo na yule, hey. Wewe mwenyewe utasema ah, imetosha, usiendelee, acha nifanyeje, niende mwenyewe. Alafu mwingine ataona hey, yuko anaombea wagonjwa, hey, mara ameenda kusaidia watu wasiojiweza, mara amewaokoa watu. Yaani hata pale pale tu atamwambia Yesu, yatosha, yaani ingie kwangu. Lazima uishi na uaminifu. Henoko amezaliwa kwenye familia iliyohukumiwa.
Enoko ni baba yake ni nani? Enoko jamani. Enoko ni baba yake ni Kaini, yule muuaji aliyemuua ndugu yake. Lakini yeye alivyozaliwa akakataa. Akasoma pale palipoandikwa uovu wa baba hata ubeba mwana, na uovu wa mwana hata ubeba baba. No, baba ulihukumiwa kwa sababu ya matamaa yako, mimi nataka niishi na Mungu. Enoko hakuzikwa wala hakufa. Yeye alinyakuliwa kama Eliya. Eliya na yeye hakufa. Upepo wa kisulisuli ulimbeba ukampeleka mbinguni, gari la moto, farasi wakao moto walimbeba wakamchukua. Na mwingine kaburi lake halipo chini ya jua ni Musa. Kwa tuna watu wangapi? Watatu. Jifunze kuishi. Jifunze kuishi katika uaminifu. Uaminifu ni kitu cha ajabu sana. Kwani kwa mwaminifu, kwani kisema una shilingi ngapi na 5,000 na kweli ndizo ulizo nazo, kwani kuna ugomvi? Nasema kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Marekani wana asili, ukimwona mtu anatembea barabarani, anatembea anakatiza, sheria yake kwanza unatakiwa na dola 150, sheria ya nchi. Leo hii huko sisi tunapuyanga hata hamna hata 100. Kule sheria ya nchi lazima uwe na dola 100 na ngapi? Na 50. Ndio maana kule kuna ma GPS yanasoma. Bwana Yesu asifiwe. Yanasoma. Bwana Yesu asifiwe. Yako ma GPS yanasoma. Yanajua leo Igendeze ana dola 150, kesho hana. Nataka kuingia tamaa. Wanaamini ukiwa na pesa utachukua kitu chochote saa yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani ndivyo ya kimungu. Katika Mungu tunatakiwa kuwa nayo hiyo 150 ya imani mahali popote unapopita. Ndio maana sasa mtapita mahali popote hamtagharikishwa. Bwana atakuwa ni mwema, Bwana atakuwa ni mwokozi. Tujapopita mahali popote katika uvuli wa mauti sitaangamia. Maana yake ana imani kama Marekani ya kuishi na nini? Na kadola. Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ya mwenye haki husikiwa. Acha kuyasikizisha mateso ulionayo. Acha kusikizisha shida ulizonazo. Watu wengi leo hii, yani nikimwambia vipi fulani, ambe tekufwa, yani ndicho amekisikizisha. Yule mama akakutwa na mtumishi wa Mungu Nabii Eliya, akamwambia mama, naomba nipe nile, tengeneze chakula nile. Mama akaanza kusikizisha mateso aliyonayo. Oho, imebakia yani tukisukuma tu tunakula na kufa na kula, tunakula na kula na kufa. Yani no, leta kwanza. Baraka zetu zimeondoka kwa sababu tunasikizisha mabaya. Imani inashuka. Sikizisha ushindi wa Mungu utauona. Tukiwa hapa si tunapitaga wakati mgumu, lakini akija mtu tuko sawa, tunapiga, tunakula, lakini kweli yani hamna. Ila tumejifunza kutokusikizisha nini mabaya. Tumejifunza kusikizisha mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kusikizisha. Sikizisha kwa Mungu. Sikizisha ushindi. Yule mama alivyoona amekazaniwa akasema, hili ni mtu linaweza likanipiga. Kwanza akiliona hapa lilishakuwa kama ngamia. Hapa lilishakuwa kama ngamia sababu ya kupiga magoti linaomba.
Biblia inasema kwamba alishakuwa kama ngamia. Kuna jiwe alipokuwa huwa anapiga magoti mpaka limelika lile jiwe lile. Unaona wale mama wanajua kusaga nani, huwa panaliwaga kwa pale kwenye jiwe, si ndio hivyo? Na yeye Elia alikuwa ameshatengenezesha mahali pake pa kumwabudia Mungu, kupiga magoti na kuinama hivi mpaka pamelika hapo kwenye jiwe. Akasema hili likinikamata nafwa vyembeze. Akakimbia yule mama akaenda kutengeneza chapati, akaleta na maji akampa, akamwambia, mama, kando lako la kukandia unga halitaisha, chupa yako ya mafuta ulipomimina kunitengenezea haitaisha, utaishi. Walishangaa na Elia alikaa pale miaka 3.5. Yaani kila akichota unga akirudi, ile chupa kiti.